Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Bwana Sultani Mitimingi. Kwa wale wanaonifahamu wanaendelea kunifahamu, na wale wasionifahamu, mimi naitwa Bwana Sultan Mitimingi. Mimi ni mtabibu wa tiba na dua, tiba asili na dua. Ofisi yangu inapatikana Mbezi Beach Africana, Dar es Salaam, Tanzania. Mimi ni shughuli yangu ni tiba na tiba, ila leo nitaelezea tiba kupitia alifu. Alifu ni kwa watu tunaojua juzu hama. Wewe ndugu yangu, kama hujui juzu hama ni juzu, ni alifu huijui, basi utatafuta shekhe, watu wasomi wanavioni watakwambia herufi za alifu, yani herufi za abjadi. Abjadi ni kombaini za zile herufi kama ufunguo wa Qur'ani. Ufunguo huo wa Qur'ani ninaoanzia kabisa ufunguo wa kwanza wa bismillahi ambayo ni alifu. Halifu hiyo ni herufi leo ndo nitaielezea. Kesho nitaelezea be, kesho kutwa be, hivyo hivyo na kuendelea. Basi leo mimi nitaelezea alifu na kazi zake. Ndugu yangu, hapo ulipo unahitaji utajiri mkubwa, utajiri usioishiwa hela, utajiri wa kufanikiwa kwa jambo unaolitaka, wa kuingia kwa mtu yoyote. Yani wewe unahitaji kuingia kwa mtu yoyote ambaye hawe mbaya wako awe mzuri, na wewe hapo ulipo kwa kutumia hiyo halifu unahitaji wewe ndugu yangu hapo ufate kazi unaoitaka wewe, sio kazi inaokutaka wewe, unaoitaka wewe. Basi ndugu yangu utaisoma alifu kwa mtiririko huu. Alifu ni kitu kinga kubwa kwa mchawi, kwa mtu mbaya, kwa mtu dhalimu anayekudhalimu wewe. Yani kwamba wewe ukifila unalofanya yeye anakufanyia fitina. Kama kwenye biashara au unafanya naye biashara karibu karibu, basi ukifanya hichi na yeye anaenda anafanya hichi, ukifanya hichi anafanya hichi, kwa kukufanya ili tu wewe akushushe, ili wewe uwe chini yeye juu. Basi hilo ni wivu tunaita sisi, ni ufitini, Ni roho ya kwa nini? Ni roho ya kutu. Sasa watu kama hao leo mimi nakufundisha ndugu yangu, tega masikio nisikilize mimi mtabibu Sultani Mitimingi, gogoli jini jini lipahali pahali ladhina. Tunaanza na alifu. Nimesema leo nitaidadavua alifu na tunaweza tusiimalize. Alifu tunaisoma kwa mtiririko huu. Wewe unahitaji kutoka hapa uende ukakutane na mtu muovu, mtu mchawi, mshirikina, ambaye anaharibu maisha ya watu ama ambaye anakufuatilia ili azalilike, umuone kwa macho, umuone anavyozalilika, umuone anavyoweweseka. Ndugu yangu, kwanza kabisa utaisoma Bismillahi Rahmani Rahim mara 150. Hapo ukisoma kama una kesi, kama kuna mtu anakufanyia hujuma, ukisoma hiyo ukimaliza utaisoma alifu. Unasoma alifu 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 mpaka mara 665. Unaisoma alifu mara 665. Ndugu yangu, nenda kakutane na mtu ambaye anakufanyia udhalimu, anataka wewe uharibikiwe, yeye aweze kufanikisha malengo yake. Utamuona mwenyewe atavoweweseka, utamuona mwenyewe anaweza akaanza kutoa machozi, machozi yasiyotoleka. Anaweza akapata aibu kubwa. Kama amekuja na ushirikina, basi anaweza akakuonyesha kwamba mimi ndo nimekufanyia ubaya. Yaani wewe umesoma hayo tu, ila kumbuka unaposoma hiyo uwe una udhu. Uwe una udhu, unashika udhu vizuri, ndio unasoma hapo, unaenda. Na ukifika pale mbele yake unapoanza kuongea naye, basi ndugu yangu, endelea kusoma. Umeshasoma alifu mara mia ngapi? 665. Utaisoma tena bismillahi. Bismillahi yote inavyosomwa bismillahi. Utaisoma hiyo bismillahi mpaka mara 150. Ukisoma mara 150 ukiwa naye tena kimya kimya, kiroho, kimoyomoyo, wewe utaona atasema ambayo maneno hajaambiwa aseme, atalopoka ambaye kama alifanya ubaya wote kukuhujumu wewe, basi utaona. Na pili, kama unataka kwenda kuomba kazi, kazi ile uipate pasipo mashaka, hata mwe watu 200 wengine wote wasipate, wewe upate. Utafanya hivi: bismillahi.
Mara 150. Ile ile utaichukua ile alifu sasa. Alifu kama alifu ni fupi sana. Utaisoma hiyo alifu, ni ufunguo wa Qur'ani, wa msahafu. Ile alifu, ile 1000. Basi utaisoma hiyo mara 1000, mara 1000. Ukishaisoma hiyo utaanza safari ya kuelekea kwa kusudio uliolienda kulifanya. Ukifika pale utasoma tena mara 1000 ukiwa naye kimya kimya. Sasa ndugu yangu, mtihani unakuja. Je, utaweza kusoma mara 1000 ukiwa naye huku unaongea naye? Wewe hapo sasa, kama huwezi sasa hapo shauri. Mimi nimetoa yote, yani kama ni siri nimetoa siri, kama silaha nimetoa vyote, kila kitu, visu, risasi, bunduki, mabomu, kila kitu nimekukabidhi. Ndugu yangu, kama huwezi huo, tafuta mtu akusomee. Ili kama huwezi kwenda kusoma pale, basi fanya kitu kimoja. Kila siku asubuhi, kama wewe ndugu yangu Muislamu au kama si Muislamu, kama wewe ndugu yangu Muislamu, basi kila utapomaliza swala ya asubuhi unahitaji basi uwe unasoma. Ukimaliza unasoma mara 1000 alifu mara 1000. Ukimaliza hapo, ukishatoa ile salamu, ukimaliza kuswali bila kuongea na mtu, ile asubuhi, swala la asubuhi, soma mara 1000 ndani ya siku 7 mfululizo. Ndugu yangu, utaona Mwenyezi Mungu atavyokufungulia riziki, utaona kila atakujaribu yatakwama, utaona ulilolitaka linakuja, utaona unachokifikiria wewe kama ni mtibabu, basi utaona maono kila siku, maono utakuwa unayapata kila mbaya utamjua ndugu yangu. Lakini ukifululiza hivyo, machafu mengine acha. Unajua kuna machafu, tunafanya machafu wanadamu. Sasa yale machafu uyaache, ukae wiki nzima, utaviona mpaka njozi zitakuja ambazo hujawahi kuota. Utaonana na viumbe wa Allah tabaraka wa taala ambao wewe hujawahi kuwaona wala kuwafikiria. Hiyo ni alifu. Alifu hiyo hiyo ni kubwa, ina usomo pana na ni kubwa na ni zito. Alifu hiyo hiyo ndugu yangu, ndugu yako anasumbuliwa na matatizo makubwa, magonjwa ambayo akienda hospitali anapimwa hayaonekani, sijui akifanya hivi hayaonekani. Basi ndugu yangu, hapo hapo ulipo usicheze mbali. Kila siku asubuhi jua linapochomoza, kwanza kabisa siku ya kwanza yasomee maji alifu mara 10,000. Alifu isome mara 10,000 ndugu yangu hapo ulipo. Wewe uwe Muislamu usiwe Muislamu, isome mara 10,000, asomee maji kwenye sifuria jeupe safi, yale maji mara 10,000. Ukishasomea yale maji mara 10,000 hapo ndugu yangu ulipo, basi ndugu yangu, kwa yale maradhi na maradhi huwe yanajulikana na yasiyojulikana, basi ndugu yangu, kila siku asubuhi hakikisha una, kama ni Muislamu anaswali, yule mgonjwa ana uwezo wa kuswali, basi kama amezidiwa hawezi kuswali, basi utaswali. Ukimaliza kuswali wewe, basi utamsomea alifu ukiwa umemshika kichwani mara 1000 asubuhi, na kumuomba Mwenyezi Mungu kwa jinsi una uwezo wa kumlilia wewe Mwenyezi Mungu aachie maradhi hayo. Kama hayaonekani hospitali, basi yaonekane. Kama hawezi kutembea, basi Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Kama aliparalaizi ya kuzaliwa na ukilema, basi Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi aweze kusimama. Hapo hapo ndugu yangu, chukua yale maji uliyosomea alifu mara 10,000, tia muogeshe ile asubuhi jua linapotoka. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukatengeneza maji mengi ukayaweka. Kwa hiyo utamwogesha kwa muda wa wiki moja, kila siku asubuhi unapomsomea na jioni. Ndugu yangu, kama aliparalaizi kwa masuala ya kishirikina ama maradhi ya kawaida, ndugu yangu atainuka na atatembea. Hiyo ndo alifu bwana. Pia wewe kama una mkosi na umelogwa, umezunguka kwa waganga na waganga, waganga na waganguzi, hujaona dalili yoyote ya kufanikiwa, umeenda kuombewa huku na kule, hujaona yote, basi maji ya hivyo hivyo umeyasomea mara 10,000. Na kila siku asubuhi amka swali, ukimaliza kuswali asubuhi ile swala ya asubuhi, kama ni wewe ni Muislamu, na kama sio Muislamu, basi asubuhi uhakikishe umeshika udhu kama wewe, na pili uisome alifu kwa nia, kwa takwa. Na ninaposema takwa mnanielewa, wanaonielewa nimesema takwa mnanielewa. Kwa mara 10,000 Yale maji akimali, ukisoma na mara 1000 ile alifu kwa kumwomba Mwenyezi Mungu akufungulie maradhi hayo, akufanyie utoke uchawi huo, akufanyie utoke ile nuksi lile, akufanyie anokufanyia nuksi, walipokataliwa watu wakukubali, walipokuzomea waaibike. Basi wewe ndugu yangu utakuja kuniambia kweli, bwana mtabibu Sultani Mitimingi, wewe ni bingwa. Mimi sitaki kusema, utakuja kuyasema wewe haya maneno na yaweka hapa, utakuja kusema wewe mimi ni bingwa pale utakapokuwa umefuatilia hilo. Basi ndugu yangu, na yale maji utakuwa unayaoga kila siku, na mengine utakuwa unateka, ukimaliza mchana unajipaka na jioni unajipaka. Ndugu yangu, kama ulikuwa una kazi, biashara yako haifoendi, biashara yako inasimama, una matatizo kibao, familia yako inaugua kila siku, yani wewe ukifanya hili baya, ukifanya hili baya, ukifanya hili limtihani lingine linakuja, ndugu yangu utaona mambo yote yamenyooka. Na kama ndani ya nyumba kuna zogo zogo na makelele, basi chukua yale maji, mwaga mwaga katika nyumba hiyo, izungurushie nyumba yote. Yengine unaweza ukadekia, ama chukua, weka kitambaa cheupe, zungurusha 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 kile kitambaa cheupe, huku unaongea maneno unaweza kumwomba Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Na kama unaomba yale maji unahitaji wewe kiumbe yoyote Mwenyezi Mungu akuletee wa kuweza kukusaidia, basi utachukua kitambaa cheupe ama chekundu, utazungurusha juu, ndugu yangu, inshallah kwa uwezo Allah tabaraka wa taala. Kwa leo hatuwezi kumaliza herufi na elimu pana, na herufi hiyo ipo siku nitakuja kuitolea na kwa au masaa ama kesho ama kesho kutwa inshallah, kwa uwezo Allah tabaraka wa taala atavyokuwa kanijalia, nitakuelezea na jinsi gani unaweza ukamwangusha mchawi, na jinsi gani unaweza ukamdhalilisha mchawi akajikojolea au akajinyea, na usipomsemesha asubuhi, kesho asubuhi unasikia kule alipoenda kaishia huko huko, kama ulimuona akaja nyumbani kwako. Ama nitakuonyesha na uchuma ulete kwa nini inafanya hivyo. Nitakuonyesha na wale wanaofanyiwa fitina katika makazi yao. Wewe sehemu ya kazi yako unafanyiwa fitina. Ndugu yangu, fanya hiyo alifu. Kama uwezi basi nitafute mimi mtabibu Sultani Mitimingi, utaona namba zangu hapo chini ukiingia katika mitandao ya kijamii, na kusii kabisa huo unanifuatilia kwa ukaribu kabisa katika masomo yangu. Sasa hivi nitawapa faida kubwa na nzito, na nitawapa siri ya faida na siri ya mafanikio. Kwa hiyo kaeni mnanifuatilia mimi mtabibu Sultani Mitimingi, na usiogope kunipigia simu na kuniuliza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi kwa kila jambo linapokuwa gumu. Mwenyezi Mungu atuondoshe na nuksi na mabalaa na mamikosi kwa kila kuni ubaya. Mwenyezi Mungu atufanye tuwe na daraja kubwa na safi kama alivyotuleta duniani. Hakutuleta kwa bahati mbaya, ndio maana akatuumba sisi tuitwe wana wa Adamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.